Ndugu yangu, mimi nawaza kitu kimoja. Unaonaje tuuze hii nyumba, alafu kila mtu akajua chake cha kufanya?
Bro, uko serious kabisa?
Ya, niko serious na ninachokizungumza.
Hivi unakisikia unachokiongea lakini?
Hivi unafikiri kwamba mimi ninaigiza au sina akili? Ninakwambia kwamba tuuze hii nyumba ili kila mtu aweze akaenda kutafuta maisha yake huko mbeleni. Sisi tunakaa hapa tu.
Sikia bro, sawa. Au unapenda ni kuhangaika hangaika tu mtaani ndio kitu ambacho unakipenda? Kweli?
Tatizo lako ni moja, unafikiri hapa, haufikiri huko mbeleni. Yaani wewe kila siku mimi nakwambiaga, akili zako wewe zinaishia hapa hapa tu pafupi, ufikiri akili ndefu, huna akili ndefu. Sikiza nikwambie, iko hivi. Mimi ndo nakupa utaratibu. Tunauza hii nyumba, tunagawana kila mtu hela yake, huko mbeleni kila mtu anaenda kutafuta maisha yake. Sasa
Sikia bro, sawa. Yaani hichi ni kitu ambacho katu hakitawezekana. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu tutauza leo hii, pesa tutatumia itaisha. Unasema tutaishi wapi bro? Tutaishi wapi sisi? Eh?
huo ni uoga wa maisha.
Sio woga wa maisha kaka. Sio woga wa maisha. Hem, jaribu kutafakari, yani kwa mtazamo tu wa akili yako. Wewe unadhani kama utauza nyumba hii utaenda kuishi wapi? Eh? Utaenda kuishi wapi? Ndio unapenda kusikia, oh, angalia familia ile wameuza, watoto hawana akili, wanatangatanga mtaani, ndio unachopenda, sio?
Maana yangu sio hiyo.
Ila ni
Maana yangu ni nzuri sana. Tuuze hii nyumba, tutapata fedha.
ehe.
Kila mtu atagawana ya kwake.
Ah, bana wewe, mimi siwezi kusikiliza habari kama hizo.
Kila mtu atachukua 50 zake. Ah,
Mimi siko na wewe kabisa. Na usije ukasubutu kumleta mtu ndani eti sijui, oh, sijui kuna nyumba inauzwa sijui nini na nini. Brother, I say tutaonana wabaya. Mimi hilo jambo sitaki kusikia kabisa. Yaani kama unakaa unawaza kichwani kwako kwamba nyumba hii tutauza, kama sihitaji mimi kusikia hiyo kitu. Na nisije nikasikia hilo swala wala tena unamleta sijui mtu hapa sijui unamuonyesha mazingira. Sitaki.
ni
Yaani watu wengine sijui hata wengine wanakuwaje. Yaani mtu unategemea mkubwa kabisa kwamba ana akili zake, alafu kumbe kuwa na anawaza ujinga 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 tu. Yaani kwamba uuze nyumba hii alafu sijui sasa unaenda kuishi wapi. Yaani nyumba hii unauza alafu sijui unaenda kuishi wapi.
hii ya kwako hii. Hii ya kwako unatakiwa umalize mwenyewe, au sio?
Na yaani tuanzie hapo, asante. Lenyewe vipindi sijui vinakuwa namna gani.
Ah. Ah. Unapika nini leo? Ugali au wali?
Tutakula ugali.
Na okay.
Bro,
Eh, vipi?
mbona kama nasikia tumbo hivi?
Tumbo? Kwani vipi? Ulikula nini kabla?
Sijala kitu chochote.
Hujala kitu chochote?
Eh,
Hebu acha za Msagara.
mbona kama tumbo brother?
Msagara.
Ah,
Hebu nini bwana?
brother.
Vipi?
Eh, em,
Imekuwaje kwani? Vipi? Imekuwaje? Hapo nikuletee maji.
ona.
Ngoja nikuletee maji. Hebu tulia kwanza, tulia tulia. Vipi kwani? Shit, ngoja nikuletee maji. Ngoja nikuletee maji. Jaribisha maji ya Msagara. Jaribisha maji, jaribisha maji, jaribisha maji. Vipi kwani? Ah, shit. Vipi? Imekuwaje kwani? Imekuwaje? Kisha habari. Unaletea mimi upumbavu hapa. Unanibishia mimi mkubwa wako. Tatizo lako umekosea sana kunibishia mimi mkubwa wako.
Kwenda zako. Sasa hapa ni kufanya utaratibu wa kwenda kutupa huu takataka hii. Unaletea mimi balaa mimi. Yaani unanibishia mimi. Mimi ndio nilitangulia kuona jua kuliko wewe. Unasikia? Mimi ndio nilitangulia kuona jua kuliko wewe. Tafute utaratibu.